Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia na tunaangalia matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Na leo tumelifikia tukio jingine, nalo ni tukio lililosubiriwa kwa hamu sana na watu wawili. Ni tukio lililosubiriwa sana na kwa miaka mingi na hawa watu wawili. Watu hao ni nani na nani? Hao ni Ibrahimu na Sara. Mwanzo sura ya 21. Mwanzo sura ya 21. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Amen. Hapa tunakutana na tukio lililosubiriwa miaka mingi sana. Tukio hili nalo ni la kuzaliwa kwa Isaka. Isaka ni mtoto wa kwanza katika hawa Ibrahimu na Sara. Sara alikuwa tasa, amekaa mpaka amefika miaka 90 bila mtoto. Mzee mmewe alikuwa amefikisha miaka 100. Lakini ahadi hii ilianza siku nyingi sana. Mungu alianza kuahidi kitambo kwamba nitawapa mtoto. Baadaye hatimaye sasa mtoto akaja akapatikana kupitia kwa wazee hawa, naye ni Isaka. Isaka akazaliwa, mama akafurahi kumpata Isaka. Ibrahimu naye akamshangilia Bwana, naye akafurahi mno. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alikuwa amemzalia. Alimuita jina lake Isaka. Halafu akamtahiri siku ya 8. Ilipofika tu siku 8 akamtahiri kama Bwana alivyokuwa amemwambia kwamba mtoto akifikisha miaka siku 8 tu tangu azaliwe utamtahiri wa kiume. Basi akamtahiri. Kwa hiyo siku ya 8 alimpa jina na akamtahiri. Hii iliwafurahisha sana. Sara anasema, Mungu amenifanyia kicheko. Maana yake anamtukuza Mungu, anasema Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Kwa hiyo huyu mama anasema Mungu amenifanyia kicheko. Ni nani angenichekesha ila Mungu peke yake? Basi anafurahi sana baada ya miaka mingi kutokuwa na mtoto, sasa anapata mtoto katika uzee wake. Anasema Mungu amenifurahisha, amenipa kucheka. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni habari ya ajabu, lakini ni habari itakayotufunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uvumilivu. Siache kuwa mvumilivu hata kama unaona muda umeenda sana, labda huolewi kwa wasichana, kwa wamama, wanawake, labda huolewi, miaka inazidi kusonga mbele. Mimi nakwambia vumilia, wakati wa Bwana unakuja. Wakati wa Bwana unakuja kwako. Mwingine anaweza kuona mambo yake kila akijaribu hayaendi. Miaka inazidi kwenda, umri unazidi kusonga mbele, uzee umekuja, mambo bado hayajawa, malengo hayajatimia. Na mimi nikwambie, endelea kuvumilia, Mungu hajakusahau. Iko siku aliyemfanya Sara na mmewe kupata mtoto katika uzee hajakusahau. Iko siku atabadilisha historia yako. Iko siku ataibadilisha historia yako na wewe utamshangilia Mungu. Je, kuna mambo gani yanakusumbua kwa miaka mingi? Je, ni ugonjwa? Je, ni nini? Uwe mvumilivu. Vumilia. Wakati wa Mungu umekaribia kwako. Wakati wa Mungu unakuja. Ukifika wakati ule utacheka kama huyu mama. Huyu mama alisema, Akasema Mungu amenifanyia kicheko, yani amenipa furaha jamani kupata mtoto. Iko siku na wewe Mungu atakubadilishia historia. Iko siku, wewe vumilia, iko siku. Mimi ndivyo niaminivyo, iko siku. Iko siku, nani ajuae? Iko siku, nani ajuae? Hakuna ajuae ya mbele, hakuna ajuae, lakini kitu muhimu uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. We vumilia tu, iko siku utapata. Kama hawa wazee walipata katika uzee wao, hata wewe hujachelewa. Unaweza ukaniambia, sasa wanaume wameisha, nani atanioa? Hapana, wa kwako yupo. Yupo. Hasa mimi nazidi kuzeeka, sina chochote, sina nyumba, naendelea kupanga, kila nikishika hiki hakiendi. Hapana, vumilia, endelea kumuomba Mungu, wewe vumilia. Mungu anayebadilisha historia za watu hajakusahau, hajalala, bado yupo macho, yuko hai, anajali na anakupenda. Usiogope, usiogope, usiogope. Neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365. Siku zote za mwaka 365, kila ukiamka kuna neno linakwambia usiogope. Na hata sasa na mimi nakwambia usiogope. Iko siku moja Mungu atabadilisha historia yako kabisa. Ataibadilisha kabisa. Kabisa kabisa. Na utasahau maumivu yote, utasahau taabu zote, utasahau masumbuko yote, utasahau. Maana Mungu wetu mbadilisha historia za watu yupo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Kuvumilia sio jambo rahisi, sio kazi rahisi. Oh, sio kazi rahisi, lakini mimi nakwambia vumilia tu. We vumilia, we vumilia, wakati si ajabu ndio umekaribia mno. Vumilia, usikate tamaa. Unaweza ukakata tamaa, kumbe ni kesho tu ndio ulikuwa unatakiwa upewe. Sasa ukikata tamaa leo, oh, yani utaumia sana. Vumilia, maana hujui Mungu atafanya lini. Labda dakika 5 zijazo. Tafadhali vumilia. Mungu wa mbinguni akusaidie. Hata kama inauma, we vumilia. Hata kama inakatisha tamaa, we vumilia. Vumilia. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana, akupe moyo wa uvumilivu. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.